Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tunaona majukwaa yamepambwa, tunaona mnafanya maandalizi ya mwisho kabisa na ukaguzi wa mwisho wa uwanja. Labda maandalizi ya uzinduzi wa mbio za Mwenge Mtwara yamekamilika kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Naitwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Mtwara. Nichukue kwanza fursa hii kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Mtwara na jirani, mikoa ya jirani katika uzinduzi wa mbio za Mwenge kitaifa utakaofanyika hapo kesho tarehe 1 mwezi wa 4. Maandalizi yote yamekamilika kwa asilimia 99. Asilimia 1 iliyobaki ni ya wananchi kuingia katika uwanja wetu. Usalama umeimarishwa. Viongozi wa mkoa wako tayari kuwapokea wananchi, wako tayari kuwapokea viongozi. Burudani mbalimbali zitakuwepo ukiacha itifaki ya Mwenge wenyewe. Hivyo nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara, wilaya zote na halmashauri zote, lakini mikoa jirani Lindi, Ruvuma, Pwani na Dar es Salaam, watakaopata fursa ya kuja basi waje kushiriki kwenye tukio hili.
Milango itakuwa wazi kuanzia saa ngapi ili wananchi waweze kuanza kuingia?
Milango ya uwanja huu wa Nangwanda sijaona kuanzia saa 11 alfajiri itakuwa wazi, na wakija wataanza kupokelewa ili waweze kukaa kwenye majukwaa.
Na labda baada ya uzinduzi sasa kesho hapa Nangwanda sijaona, nini kitafuatia ndani ya mkoa wa Mtwara? Mwenge utakuwa unaondoka Mtwara au unabaki hapa hapa kwenye wilaya zake?
Kwa heshima kubwa aliyotupa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge ukishazinduliwa utakimbia kwenye miradi michache na utarudi kwenye uwanja huu huu wa Nangwanda sijaona. Utalala hapa kwa ajili ya mkesha, na siku ya pili yake Mwenge tena utakimbizwa ndani ya mkoa Mtwara katika wilaya hii ya Mtwara, na baadaye utaenda kulala kwenye viwanja vya Sabasaba ndani ya mkoa huu huu kabla ya kwenda kwenye wilaya nyingine. Kwa hiyo ndani ya mkoa Mwenge utakaa kwa siku mbili.
Hongereni sana kwa maandalizi na kila la heri.
Nashukuru sana.